Efeso sura ya 5 mstari wa 2, nitaanza tu mstari wa kwanza. Waefeso anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Unaona kwamba hata Kristo Yesu kuwepo kwake hapa duniani, Mungu alikuwa akimuona Kristo mwanaye hapa duniani kwa njia ya harufu. Kwa hiyo kile ambacho, ndio maana Biblia inasema kwamba alitolewa kama dhabihu, sadaka ya kuteketezwa. Kwani ni wapi Yesu alienda akawekwa kwenye moto akateketezwa? Hakuna mahali aliteketezwa. Lakini katika ulimwengu wa roho alitolewa akateketezwa. Kwa hiyo ile yani alipoachiliwa kule mbinguni kuja duniani aliteketezwa. Sasa sijui kama ni kwenye darasa ama sijui kwenye kanisani. Lakini nakumbuka kuna siku nikasema ya kwamba Yesu kabla hajasulubiwa pale msalabani, ili aweze kusulubiwa msalabani, alijisulubisha kwanza mbele za baba yake kabla hajaondoka kwenye enzi na mamlaka. Alijisulubisha kwanza kwa baba yake kwa sababu alipokuwa anakuja hapa duniani ilikuwa ni ili aweze kuvaa mwili wa kibinadamu na ndipo aweze kuushinda. Kwamba kile ambacho anakuja kukabiliana nacho yeye mwenyewe alijua kwamba haikuwa rahisi na isingewezekana. Na ndio maana yake ni kwamba hata sisi twapaswa kujisulubisha kwake yeye Bwana ndio tuweze kuuishi wokovu.
Amen.
Kinyume na hapo hatuwezi. Hatuwezi kuwa sadaka ya dhabihu mbele za Mungu tukajiteketeza mbele za. Kuteketezwa mbele za Bwana ni pale mahali tunakubali kuiacha dunia.
Amina.
Kanisa limeshindwa na limekataa kuiacha dunia kwa sababu halijakubali kwa sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu. Halijakubali kusulubishwa mbele za Mungu. Hatujakubali.
Amina.
Hatujakubali. Hatujakubali. Na ndio maana twapata shida namna gani hata tukifundishaje, kila mmoja anaona kwamba inawezekanaje, inawezekanaje, inawezekana. Mimi nasema inawezekana. Kwa sababu kuna wakati na mimi nilisema kwamba haiwezekani.
Amen.
Lakini nilipofundishwa Bwana akanifunza na nikakubali, ndio maana nikasema maamuzi. Tabia ambazo zilikuwa nimeziokota katika zile products, zile bidhaa za shetani ambazo amezipanda hapa duniani ndizo zinazowadanganya nazo watu mpaka watu wanashindwa kujisulubisha mbele za Kristo ili wafanyike kuwa sadaka, wafanyike kuwa dhabihu takatifu. Hatuwezi kuvuka na kufikia katika ile hatua ya utakatifu anayosema Mungu. Lazima kwanza tukubali hizo hatua. Na ndio maana Yesu Kristo alipojisulubisha kwa baba yake aliweza kukubali kusulubishwa hapa duniani. Ilikuwa ngumu. Ndio maana hata wakati anafikia hatua ya kukaribia kusulubishwa alitaka kutoroka. Alitaka kutoroka. Akiomba kwamba niepushie, niondolee. Akimwambia kama kuna njia nyingine. Sasa hii nafikiri kuna watu wanasema, watu kila mtu anataka Mungu si atengeneze njia nyingine ya kufika kwake, atengeneze njia nyingine. Njia ni hiyo, kujisulubisha.
Amen.
Na kujisulubisha ndio yale maamuzi sasa ya mtu anafanya kuiacha tabia ya kale.
Amina.
Sababu tabia ya kale haitokani na kitu chengine chochote isipokuwa anguko la pale bustani ya Eden.
Ndio.
Maana ni matunda ya anguko, ni matunda ya uharibifu ambao ulijazwa duniani na shetani baada ya ardhi kulaaniwa. Shetani akachukua akasema, ndio naweka vitu vyangu sasa hapa. Sasa hapa ndio nitaweka hiki na hiki. Kwa hiyo ndio akaipamba dunia na mali zake. Na alipoipamba na dunia na mali zake, kila anayetoka tumboni mwa mama yake anakutana na dunia iliyopambwa. Kila anayetoka tumboni mwa mama yake anakutana na dunia iliyopambwa. Leo unapomwambia mtu kwamba hii dunia inapita, hakuelewi. Mimi wanalia ninapo watu wengine siwajui, lakini ninaposoma naona huyu mtu amekufa, nasema Yesu, huyu mtu amekufa, ameenda wapi? Kwa sababu gani? Ya kile ambacho ninachokisoma ama ninachokisikia kutoka kwake, kulingana na yeye akati akiwa hai. Najiuliza, alipata nafasi ya kutengeneza kweli? Nasema hiyo inabakia kuwa fumbo mpaka siku na mimi nitaondoka, ndio nitajua, labda kwenda kunifunulia. Lakini yote hayo yanatokana na nini?
Yanatokana na ile tabia ambayo tumeirithi, ambayo ndio tumekuwa tukiishi nayo, na kwa sababu hatujafanya maamuzi ya kuachana nayo, tabia haiwezi kukuacha eti kwa sababu inaogopa wokovu. Haiogopi wokovu. Kama ingekuwa inaogopa wokovu, Hawa na Adamu wasingemsikiliza shetani na kukubaliana naye. Kwa hiyo tabia haitaogopa chochote, ila mimi ndio nitaifanya kuiadabisha, kuitiisha, kuinyamazisha na kuiondoa, isifuatane na mimi tena katika maisha yangu kwa maamuzi yangu. Amin. Ambaye leo ndio tutakwenda kuingia katika maombi haya. Kwa hiyo tunamuona jinsi ambavyo Yesu alijisulubisha kwake Bwana, kwa baba yake, kabla hajajitoa kuja kusulubishwa hapa duniani, kwa sababu asingeweza. Na hili ndio kosa ambalo huwa linafanyika aidha kwa kutokujua au kwa jinsi nilivyookoka. Tunapoongoza sala ya toba, sio mwisho, ule ni mwanzo wa kufunguliwa mlango. Nikishafunguliwa mlango, ndio mimi natakiwa sasa nijikabidhi. Ndio hayo maamuzi tunayosema kwamba unatakiwa uyafanye wewe. Ile sala ya toba kama nilivyosema mwanzo, inaniondolea mimi yale makosa niliyoyafanya, lakini haigusi tabia niliyo nayo. Kama kuna mtu ananielewa vizuri, inaondoa na kufuta dhambi ambazo zilifanywa kule nyuma. Na ndio maana dhambi bado haiogopi wokovu ulio nao, bado inakufuatilia. Na kuimba kwangu inanifuatilia, kuhubiri kwangu bado inanifuatilia, vyovyote ninavyoniona, lakini bado dhambi inaendelea kunifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ninachotakiwa mimi ni kuvunja ile nguvu yake wakati nitakapokuwa nimejikabidhi. Ninapojikabidhi kwake, nikajitiisha kwake, nimejisulubisha kwake Kristo kama alivyojisulubisha kwa baba yake, ili aweze kusulubiwa sasa kwa ajili ya ulimwengu. Na mimi ninapoingia katika wokovu baada ya kuongozwa sala ya toba, natakiwa sasa nijisulubishe kwake Kristo ili niweze kusulubiwa kwa ajili ya wengine. Leo hii hakuna mtu anataka kusimama kwa ajili ya mtu mwingine. Amna. Amna. Tuko ndani ya wokovu, lakini kila mtu kivyake vyake. Na mtu anakuja kwenye wokovu, anakuja kanisani kwa sababu ana mambo yake anatafuta. Watu wengi wanakuja ndani ya wokovu kwa sababu wana vitu vyao wanatafuta. Wanamtaka huyo Yesu awatafutie vitu. Kwa nini? Kwa sababu hawajajikabidhi kwake na hawana mpango wa kujikabidhi kwake. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha. Lakini nilichotaka kusema hapa ni nini? Ninapomalizia, nimalizie kwa kusema kwamba Kristo Yesu alipokuja hapa duniani na mateso aliyoyapata na kila kitu, yalienda mbele za Baba yake kama harufu. Kama harufu. Sasa kuna harufu ya aina fulani alijua ikifika kwangu najua hamna mtu tena kule. Alishinda. Na ndio maana ilipofika mahali Yesu anaanza kutetereka. Alitetereka, ule mwili ulianza kupiga kelele, unakataa. Ndio pale alipoenda akaomba, akaomba, kimwambia Mungu, ikiwezekana uniondolee, niepushie kikombe hiki. Ilienda kama harufu, na harufu ile iliposikiwa kule mbinguni, malaika waliachiliwa haraka sana kuja kumtia nguvu, kuja kumsimamisha tena. Ndipo akasema, sio kama mapenzi yangu, lakini kama jinsi upendavyo wewe, mapenzi yako yatimizwe. Akainuliwa tena. Sasa nataka kusema nini katika pointi hiyo? Hiyo ni hali ambayo mwili wa kibinadamu huwa inakabiliana nayo. Na hata sisi ambao tunaishi leo, miili yetu inakabiliana na hayo. Inakabiliana na hali hiyo ya kufika mahali unakata tamaa mpaka mtu anasema kwamba liwalo na liwe. Alafu unashangaa Bwana anakuja huvu, analeta neno ama anamleta mtu, alafu anakuja unashangaa umehuishwa upya. Sasa ni neema ya Mungu itoshe kwako uweze kutambua majira ya kujiliwa kwako kwa sura hizo. Na usipoweza kutambua, majira yatakuja yatapita, na yakipita yule mwovu aliyeruhusu hayo yafanyike atachukua nafasi yake katika maisha yako. Ndio maana unakuta watu mara nyingi saa nyingine tunajikuta tumeanguka mpaka mtu anakuta ameshapotelea kwenye dhambi, alafu unabaki kuuliza ulikuwa wapi wewe mpaka ukafikia hatua hii? Unajiuliza nafsi, nilikuwa wapi mpaka nikafikia hatua hii? Ni kwa sababu majira yale yalipokuja ya kujiliwa kwako haukuyatambua. Kwa hiyo yakapita akaenda.
Kwa hiyo adui akatengeneza, akaendelea kudidimiza mpaka akafanikisha lengo na kusudi lake. Akishafanikisha lengo na kusudi lake, sikiliza nikueleze. Yeye akishamaliza tu anakudampu hapo, anaenda zake, anakuachia peke yako aibu ya kwako. Ndio pale unaanza kujiuliza, nilikuwa wapi? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Lakini unakuwa umesha. Sasa tena pale inakuwa ni awamu nyingine ya pili tena, Mungu anakutumia tena mtu mwingine ama jambo lingine la kuweza kukusaidia. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutambua kwamba Yesu alijisulubisha kule na sisi tujisulubishe kwake ili tuweze kusulubiwa kwa ajili ya watu wengine, hata tuweze kusimama kwa ajili pia ya watu wengine. Injili ya kweli leo haihubiriwi, neno la kweli leo halihubiriwi. Kila mtu anayeanza, anayefanya kitu anafanya kwa ajili yake. Hata sisi watumishi wa Mungu wengi tumekuwa tukifanya, tunafanya kwa ajili yetu, na hii yote ni kwa sababu pia ya kushindwa kujisulubisha kwake Kristo ili kufanyika kuwa dhabihu takatifu na kusimama katika ile kweli ya Mungu, kusimama kwa ajili yake ili watu wake waweze kumuona. Hiyo pia nayo ni gharama ya kusulubishwa ama kusulubisha nafsi yako. Hii ya mwisho ambayo inazungumzia harufu ni Kutoka sura ya 5 mstari wa 21. Najaribu tu kuelezea sura ya harufu ambayo nimeisema ili kuweza kuelewa kwamba jinsi gani tunawakilishwa mbele za Mungu, ama kama ni dhambi inawasilishwaje na kama ni maombi na kadhalika zinawasilishwaje. Kutoka sura ya 5 mstari wa 21. Kutoka sura ya 5 mstari wa 21, na nitamalizia hapo leo. Then tutaomba. Sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema, nitaanza mstari wa 20. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele za Farao na mbele za watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Ili ni taifa la Israeli walikuwa wanawalalamikia Musa na Haruni kwa jinsi ambavyo kwamba wanawaambia nyinyi ndio mmefanya sisi tukaonekana harufu mbaya mbele ya Farao. Yaani sasa tunasomeka vibaya. Wakati sasa wameongezewa, wakati Mungu aliposema na Musa akawatoe, na alipokwenda kusema na yani ile mara ya kwanza sasa ndio system nzima inatengenezwa ya nini, jinsi gani waweze kutoka waondolewe katika Misri. Farao akasema waongezewe kazi. Farao akasema walikuwa wanaletewa majani, sasa wakafate wenyewe. Hiki na yani wakaongezewa kazi zikawa nyingi. Kwa hiyo sasa haya ni manunguniko ambayo walikuwa wananungunika taifa la Israeli ya kwamba umetufanya tumeonekana, harufu yetu inasomeka vibaya mbele ya Farao, kwamba mateso sasa tunayapata hapa ni kwa sababu ya mambo yenu umetuletea hapa, kwamba tunatakiwa tuondoke, tuondoke, tuondoke. Kwa maana yake ni kitu gani? Kwa maana yake hata taifa la Israeli linaona kwamba walienda, yani chukizo lolote ni harufu imesikika. Na nikwambie, siku mimi nilikuja kugundua kwamba hata dhambi kwamba ina harufu ni wakati ambapo nilipoichukia dhambi. Sasa nikafikiri kwamba ukichukia unaichukia tu, lakini ndio nikafikishwa kwenye ile hatua ya Mungu anapoichukia dhambi. Akanifikisha kwenye ile hatua ya kwamba nikiona mtu amefanya kitu ambacho ni dhambi, nasikia kichefuchefu, yani kuna harufu inakuja mbaya, nasikia kichefuchefu na kutaka kutapika. Kwa hiyo sasa nilikaa nashindwa kuelewa ni nini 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 nini. Baadaye ndipo nilipokuja kuelimishwa, kufundishwa na kuelekezwa kwamba hivyo ndio harufu hiyo inavyokuwa. Ukisikia chukizo, chukizo ni harufu mbaya iliyokwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo tokea wakati huo sasa nikawa mimi utambulisho wangu wa dhambi ikawa ni harufu. Nikiona nasikia tu, yaani nasikia kama vile, nasikia kama nataka kutapika, nataka niondoke mahali hapa. Naanza kusikia kama vile system ya huku ndani yangu inaanza kuwewesuka, inakuwa kama inakosa amani, kama vile kuna mtu huku ndani, yani yule mtu wa rohoni anasikia kama vile anahangaika, anataka kuondoka, anambia twende bwana, twende, yaani nahangaika, lakini nakuwa kuna harufu nimeisikia, nasikia kichefuchefu na kutaka kutapika. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba ukiwa vuguvugu nitakutapika, ni kupitia harufu ambayo unaoiwakilisha kwake. Kwa hiyo anashindwa kuvumilia kuvuta pumzi. Kwa hiyo anasema so nifanye nini?
Anakutema, anakutapika. Kwa hiyo dhambi inawasilishwa kwa njia ya moshi ikiwa imebeba harufu. Na yale yaliyo mema, kwa maana ni ibada, nitayajumuisha yote, maombi, sifa, kuabudu, sijui neno, nitajumuisha kama ibada. Ibada zetu ili ziweze kupata kibali mbele za Mungu, sio kwa jinsi nitakavyoiendesha na sio kwa jinsi hata tukapanga mipango mizuri hapa tukatengeneza system ikawa nzuri, sio kwa namna gani, kama kuna dosari ndani yake ambayo inabeba harufu mbaya mbele za Mungu, na system yote nzuri tutakayoweza kuifanya na kuonekana njema machoni pa watu, bado mbele za Mungu itakuwa ni harufu mbaya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunatakiwa kutunza na kuchunga katika maisha yangu binafsi kama mtu, na maisha yangu ya kiwokovu, na maisha ndani ya kanisa. Wewe mtu mmoja unaweza ukasababisha kanisa likanuka mbele za Mungu, kwa sababu inategemea unajiwakilishaje mbele za Mungu. Na mara nyingi mimi watu wengi wamekuwa hawanielewi kuwa mwepesi unapoona kitu cha namna hiyo kukichukulia hatua, ni kwa sababu ninaona, ninajua ya kwamba sasa ibada tunayoifanya haina, Kiswahili cha leo utasema haina mashiko, haina faida. Faida gani tukusanyike kwenye nyumba ya Mungu alafu hakuna kitu kinaenda kwa mwenyewe tuliyokusanyika kwa ajili yake? Ni kwa hasara, ni afadhali tubaki nyumbani tulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hiyo inahitaji neema, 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 neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia, niseme tu kwamba ili kanisa tuweze kupona, nataka tuingie kwenye maombi sasa. Ili kanisa tuweze kupona, tushughulikie tabia. Kuna watu ambao bado wanabebwa na kuendeshwa na tabia za kale ambazo zinafanya. Tuna matatizo mengi sana ndani ya kanisa, mengi. Yaani leo likitoka kwa huyu, kesho linahamia kwa huyu, kesho, lakini zote hizo ni tabia zinawasumbua watu ambazo hawajaweza kufanya maamuzi ya kuachana nao. Kwa hiyo yule mtu wa kale bado yuko hai na anaendeshwa na tabia zako. Zile tabia bado ziko zinaendesha mtu wa kale ambaye kila saa anataka kuinuka na kiipata chance kidogo tu. Ndio maana unasikia mwimba kwaya amebeba mimba, sijui mchungaji amebaka, kwamba imepata nafasi kidogo tu na ikiinuka, unajenga kusema kwamba nafanya kweli, kwamba umenizuia siku zote hizi, umenipa safari hii nainuka, nitahakikisha nimefanya kweli. Unashangaa umekaa katika uaminifu siku zote. Mama mmoja akawa anatushuhudia, mchungaji akasema kwamba kuna dada mmoja alikuwa mwaminifu, amekaa kwenye kanisa kwa muda wa miaka sijui 15, ameaminika ndani ya kanisa, ni mtendakazi, anafundisha sijui Sunday school, sijui anafanya nini nini, yani mtendakazi ndani ya kanisa. Ghafla kaja kijana ndani ya kanisa. Shetani anapandaga mapando yake, ndio hiyo nakwambia kwamba atakufuata tu. Akaja kakaa, msichana amekaa mwaminifu, amesimama hasa, lakini kulikuwa hakujapatikana wa kuja kumwangusha. Kwa hiyo ilitafutwa ambaye angeweza kulingana na ile hatua aliyokwenda akafika, kiasi ambacho alipopaa katika roho, basi ilitafutwa nguvu itakayoweza kumtoa pale. Hatafutwaji wa kawaida. Kwa hiyo ndo akapandwa mtu pale, na alipopandwa mtu, yaani alikuja tu mtu kama vile amehamia kanisa, sijui ameokoka nini na nini, kahamia pale, dakika mbili wana mazoea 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 mazoea, hajakaa vizuri, mimba. Mchungaji akasema, wewe tena? Yaani afadhali ningesikia watu wengine, lakini sio wewe. Kwa kiasi alichokuwa ameaminika, kwa kiasi ambacho alikuwa ameshaonyesha kabisa kwamba huyu sio kuanguka tena, sio kutetereka. Lakini Biblia bado inasema jionee amesimama na angalia asianguke. Cha kuangalia ni nini hapo? Tabia. Unaangalia kujizuia kwako, kulikuwa unajizuia kutumia nini? Kuna vitu vilikuwa vinainuka ndani yako. Kwa sababu ndio maana Yesu akasema ukitamani umeshazini. Kwamba sio kwamba ukute umeenda kuvua nguo, ndani yako wewe ndio unaijua tabia yako sasa. Je, ukiona nini ndani yako unafanya nini? Ukitazama nini ndani yako kunatokea nini? Hiyo ndio udhaifu wako. Na hiyo ndio inabeba tabia ambayo bado iko ndani, inasubiri wakati fulani, ikipata nafasi itafanya kweli. Yule mchungaji akasema, kwa sababu Wewe umekaa hapa miaka sijui hiyo ni 10, sasa ni miaka mingapi, lakini kwa ni zaidi ya 15. Umekaa hapa kwa miaka yote hii. Aliyekuangusha ana miezi miwili hapa. Wewe ndio nakuondoa kanisani. Huyu aliyekuangusha atabaki. Kwa sababu wewe ndio unatakiwa umsaidie. Sasa mtu amekaa kanisani miaka 15, lakini tabia ya kale ilikuwa bado iko ndani yake. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu utafikiri kwamba ni kile kinaonekana onekana kila saa. Hicho unatakiwa usachi vizuri sana ndani yako. Na unaweza kukuta kwamba kuna kitu kimekaa na kilikuwa hakijaanza kutenda kazi. Kwa sababu kuna tabia zingine huwa zinaleta udhihirisho wake baada wakati fulani. Labda kuna udhihirisho fulani wa tabia hauwezi kudhihirishwa nje ya ndoa na wewe hujaolewa. Kwa hiyo inakusubiri uolewe. Ukishaolewa tu itainuka. Sio kama mnaelewa nasema nini? Kuna tabia zingine haziwezi kujidhihirisha mpaka ufike miaka 60. Zikisha kufika miaka 60 zitainuka. Na wewe umeokoka ukiwa na miaka 40, huwezi kuijua hiyo tabia. Kwa hiyo tunamhitaji Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haijaanza kutenda kazi ndani yangu, haijaonekana ndani yangu, sijui. Mimi nitaona kile ambacho labda nilikuwa nasema uongo, ambaye kila mtu anasema, lakini kuna vitu ambavyo hamjakuta mnasikia mzee wa miaka 60 amebaka mtoto wa miaka 2. Tabia ilikuwa iko ndani. Kwa hiyo unakuta zinakuwa zimetengenezewa muhula na wakati wa jinsi ya kutenda na wakati wa kutenda. Kwa hiyo ikifika wakati huo ndio tunasema huyu msichana nimemuoa alikuwa mzuri. Huyu mwanamume alipokuwa, mimi ningejua yuko hivi alipokuja kunichumbia mimi singeolewa naye. Tabia ilikuwa ndani yake, ilikuwa inasubiri wakati tuweze kuingia. Kwa hiyo ni vizuri tukasimama ili tuweze kuomba kwa ajili. Tutaomba ile ombi moja tu kwa sababu bado tunaendelea na hapo ndipo tuliposimama leo. Tutaomba ile ombi moja la tabia, alafu tutamsihi Mungu kwamba hisia zetu kama zimekamatwa na nia zetu. Nimesema bali mambo mawili, nia na hisia. Kama kuna jinsi ambavyo hisia zangu zimekamatwa mpaka sioni tena, sielewi katika ulimwengu wa roho. Ni kweli nakuja kanisani, ni kweli naomba, ni kweli naimba, lakini sioni chochote. Na tangu naanza ibada mpaka namaliza, wala nikisikia mtu anasema ametembelewa na Mungu, mimi sijui hata anatembeleaje. Hakuna kitu kinagusa ndani yangu kuleta majuto. Hata ikahubiriwa injili kali namna gani, macho yangu makavu vile vile natazama. Kuna kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ndani. Kwa sababu kama kweli toba inapatikana ndani ya mtu, lazima huvunjavunja viungo vya rohoni na viungo vya mwilini. Na inapovunjavunja viungo vya mwilini, mtu lazima utaenda mbele za Mungu kwa kupondeka. Lakini leo tunaona kabisa kwamba twaingia kama tulivyo na twatoka kama tulivyo. Tukatafute hicho kinachotufanya tuwe hivyo, na tukitafute hicho kinachonifanya hata nikiwa nyumbani kwangu sina kiu, hakuna kitu kinanidrive, hakuna kitu kinanisukuma kuniambia kwamba hebu nikae nisome neno, ama hebu ni hata hakuna, hata siku moja sisikii malaika wa sifa amenitembelea na sifa iwayo yoyote. Kwa sababu unaposikia wimbo ukiimba ndani yako ni kwamba umetembelewa na malaika wa sifa ama wa kuabudu. Ukisikia nyimbo ya kuabudu inaimba ndani yako, umetembelewa. Sasa mimi sijatembelewa na malaika wa sifa, sijatembelewa na malaika wa kuabudu, sijatembelewa na malaika wa neno. Hata neno tu kukumbusha kwamba neno hili, alafu nikasema kweli hamna. Kuna kitu bado kimeshikilia kule ndani ambacho ndio kinazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusimame. Tatu Baba, leo hii Bwana najikabidhi mikononi mwako, na ukabidhi moyo wangu mikononi mwako, na ikabidhi nafsi yangu mikononi mwako, hisia zangu Bwana nazikabidhi mikononi mwako, nia ya moyo wangu naikabidhi mikononi mwako, na mawazo ya moyo wangu, akili zangu nazikabidhi mikononi mwako. Bwana Yesu, shetani ameharibu vitendea kazi vyako ndani yangu na kuruhusu tabia ya ukale ikapata nafasi ya kuchipuka kwa upya ndani yangu. Ndiyo maana kila unaposema sikuelewi, Kila unapotaka nitende, nashindwa kutenda. Kuyashika maagizo yako ninashindwa. Bwana Yesu, leo niko mbele zako. Naomba Bwana ukakarabati nafsi yangu. Kilichoharibiwa ndani yangu, kilichogeuzwa ndani yangu, kilichobatilishwa ndani yangu, kilichoangushwa ndani yangu, Bwana naomba ukakiinue tena. Bwana naomba ukarejeshe tena. Bwana naomba ukainue tena, ukahuishe tena nafsi yangu na viungio vyake vya kiutendaji, ili viwe hai mbele zako Bwana. Nafsi yangu Bwana naikabidhi sasa mezani mwako, nikiuliza rehema zako katika kushindwa kwangu nilikokuwa naishi nako miaka yote hii. Leo hii Bwana niko tayari kwa maamuzi yangu kuachana na ukale wangu. Nafanya maamuzi mbele zako Bwana, mbele ya Roho Mtakatifu, ya kwamba kuanzia leo chochote kilichopandwa ndani ya nafsi yangu katika uharibifu, Bwana naomba ukaking'oe kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, itengeneze nafsi yangu, ihuishe nafsi yangu na vitendea kazi vyake vikawe hai mbele zako, vikatumike mbele zako kama watendakazi uliowaweka kwa ajili ya kukuwakilisha kwangu mimi Bwana. Bwana Yesu, ninakusihi kwa rehema zako ukairuhusu sasa hisia za mwili wangu, za nafsi yangu vikazunguke katika kuweka mawasiliano kati yako wewe Bwana na mimi Bwana, niliye kiumbe chako, niliye mtoto wako. Ninakusihi Bwana, kinachoendelea mbinguni kwa ajili yangu Baba, ukanitambulishe kupitia hisia ulizoweka ndani yangu. Kibali chako juu yangu, hisia ikanitambulishe. Anguko langu mbele zako, hisia ikanitambulishe. Bwana Yesu, ninaomba uhai katika hisia zangu zikaifunuliwe sasa katika ufalme wako, katika utendaji wako. Ninafunga milango ya hisia zangu katika jinsi ya kutumika kwa uovu. Njia yoyote aliyokuwa anatumia adui shetani kutumia hisia zangu, leo hii Bwana ninakataa, najitenga naye adui shetani kwa jinsi yoyote alivyoweza kutumia hisia zangu na kuharibu maisha yangu, na kuharibu wokovu wangu, na kuharibu nuru yako ulioweka ndani yangu. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako, nia ya moyo wangu ikafanane na ya kwako katika kile ambacho shetani alipanda ndani ya moyo wangu, hata kugeuza nia ya moyo wangu na kuwaza vibaya, kufikiri vibaya, kuenenda vibaya katika njia isiyokupendeza. Bwana Yesu, naomba kwa mkono wako ulio hodari, uliosema kwamba sio mfupi hata ukashindwa kuokoa, na ukaniokoe kutoka kwenye uharibifu, ukanirejeshe tena panapo nafasi yangu, ili nikawe na nia moja inayofanana na wewe Bwana, ili mapenzi yako Bwana yakafanyike na kutendeka ndani yangu siku zote za maisha yangu, pakaumbike kiu ya neno lako katika maisha yangu. Bwana Yesu, niumbe kwa upya leo, nikatembee kwa upya leo, nikaanze kwa upya leo katika utukufu wako. Katika jina lako Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Sema amina, alafu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Na kama una chochote cha kusema na Mungu, Sema naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya siku nzuri na saa nzuri. Hakika Bwana umesema na nafsi zetu. Hakika Bwana umeonekana.